Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Mtwara na mdau wa maendeleo Mohamed Abdallah almaarufu Muddy Ray amekabidhi mifuko 30 ya saruji pamoja na pesa taslim kiasi cha shilingi 400,000 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa pamoja na ofisi ya walimu katika shule ya msingi Chikongora iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Ameyafanya hayo katika mahafali ya darasa la 7 ya shule ya msingi Chikongora yaliyofanyika Agosti 23, 2024 mara baada ya kusomewa risala na wahitimu, pia kupita kujionea uchakavu wa miundombinu shuleni hapo. Aidha, Muddy Ray ambaye ni mgeni rasmi katika mahafali hayo amekabidhi tanki la maji la ujazo wa lita 2000 ili kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji hususan vyooni. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Risala imesomwa hapa mbele na kila mmoja ameweza kusikia shida na matatizo ambayo yameainisha katika risala ya shule ya msingi Chikongola. Kila mmoja anatambua. Moja, miundombinu ya madarasa. Madarasa kuanzia darasa la kwanza, kuna darasa la 4 A na darasa la 5 B. Kuna tatizo kubwa sana la sakafu. Lakini pia tumekuja baada ya kutembelea maeneo ya choo kimejengwa pale nacho kina matatizo, kimemalizwa kila kitu, kuna shida ya maji na miundombinu ili iweze maji kutoka kila chumba cha choo. Lakini pia tumekuja kuangalia maeneo mengine ambayo yanastahili katika walimu wa shule hii, ofisi zao sio mzuri kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Samia Suluhu Hassan, fedha zimeshuka chini kila maeneo, kuanzia shule za msingi, shule za sekondari na vyuo. Kazi yetu kubwa ni kusimamia pesa za miradi zinapoletwa huku chini. Fedha zitakuja, kama imechelewa kiasi, lakini ninaamini fedha zitakuja na serikali iko makini katika kutekeleza miradi yake yote ya watoto wetu hawa wanaohitimu leo. Nimekuja kutatua katatizo kadogo kutokana na uwezo wangu. Tumekuja tumeleta sim tank ya 2000 lile pale ili tuweze kumaliza tatizo la maji. Tutaweza kutoa mifuko 30 ya simenti kwa ajili ya kumaliza tatizo la floor katika ofisi za walimu pamoja na madarasa yale ambayo hayajakamilika. Lakini pia nitatoa pesa 400,000 kwa ajili ya kusimamia mafundi pamoja na vifaa vinavyohusiana na chooni ili maji kwa siku za usoni yaanze kupatikana na vile vyoo vifanye kazi. Kwa hiyo mkuu wa shule nitakukabidhi hapa 400,000 sasa hivi kwa ajili ya kumaliza hilo tatizo la miundombinu ya chooni kule na mambo mengine yaweze kukaa vizuri.
Katika hatua nyingine, amewahasa wazazi mathalani wa watoto waliohitimu kuwalinda na kuwatunza kutokana na vitendo vya ukatili vinavyofanywa katika jamii, hususan ubakaji na ulawiti.
Darasa la saba ni mwanzo wa kutengeneza maisha yenu. Kazi kubwa mliobakia huko mbele ni ndefu sana. Mwakani tunatumai mtaanza kuanza form 1 na kuendelea huko mbele. Kama mtakuwa makini na matatizo ya uraiani, mtakuwa safari yenu mnaanza kuiharibu. Serikali imefanya kazi kubwa sana.
Katika kuwatengenezea mazingira bora ya watoto wetu katika kusoma. Kazi iliyobakia ni kwenu wanafunzi wetu kujilinda, na wazazi tuna kazi kubwa sana ya kuwachunga watoto wetu. Huko sasa hivi kuna michezo imeanza mibaya sana juu ya watoto wetu, watoto wa kiume kuingiliwa kinyume na maumbile yao, watoto wa kike kuingiliwa kinyume na maumbile yao. Haya tunayasema bayana tunapokutana wazazi pamoja na watu wa aina mbalimbali, kwa sababu kama tutatumia majukwaa haya kueleza haya, mmomonyoko wa maadili kwa Watanzania yatazidi kuharibika.
Naye diwani wa kata ya Chikongora Musa Namtema alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Musa Fashion, ni diwani wa kata ya Chikongola, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii manispaa ya Mtwara Mikindani. Imebadilika, kwa hiyo tuwe karibu sana na watoto na tuwasikilize wana changamoto gani, kwa sababu utakapokuwa umetumia muda kukaa na mtoto utapata kujua changamoto ambazo anazipitia akiwa shuleni na akiwa nyumbani.
Sintani Manfred Mpili ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Chikongola. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo la tulikuwa na shughuli ya mahafali. Shughuli ya mahafali imesaidia kukumbushana mambo mengi ya kijamii na kimaendeleo kuhusu swala la taaluma katika shuleni kwetu hapa. Swala la taaluma, miundombinu. Lakini pia ni kwa nafasi ya pekee nimshukuru mgeni rasmi kwa jina la kifupi tumezoea Muddy Ray. Kusema kweli namshukuru Mungu kwa yale ambayo amejitoa. Amepunguza changamoto mbalimbali ambazo hapa shuleni zilikuwa zinatukabili. Hususan miundombinu, ametusaidia miundombinu ya maji, hususan watoto watumie maji chooni, kutuletea sim tank. Pia ametusaidia mifuko ya simenti 30, katusaidia fedha takriban 700,000 kwa ajili ya kufanya ukarabati kama ni sehemu ya kulipa mafundi. Kifupi nashukuru sana sana na naomba Mungu azidi kumzidishia pale alipopunguka, alipotoa.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama kwa hakika sisi ni watu wa field.